Amjambo mpendwa wa mtazamaji wa Tanganyika TV na karibu tena kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo, ambapo ndani ya mji wa Baraka katika kata ya Mwamsombo ndani ya mtaa wa Tokonga, kwa jina maarufu inaitwa Madame, kumeweza kutokea na tukio kubwa, tukio la kusikitisha, tukio la aibu, kama vile watu ambavyo wanavyosema mtaani kwamba ni tukio la aibu wa kuwa mwanaume mzima ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 27 ameweza kuchomwa moto, kuchomwa na mafuta ya esanse akisindikizwa na tai za gari. Ameteketea kabisa mpaka hapo unavyoona mpendwa mtazamaji, amebaki vumbi tupu. Mimi ni Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Abu Design, ndio tunakuletea matangazo toka mji wa Baraka, mkoa wa Kivu Kusini, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inasemekana mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni mapande ya asubuhi, saa 1 za asubuhi majira ya hapa mjini Baraka, ambapo mwizi huyu, kijana huyu alishikwa na watu wenye hasira kali sana alipotoka kuiba. Ilikuwa majira ya usiku kama wanavyosema kwamba alivyotoka kuiba aliacha anaumizana, aliacha watu wameumia vikali, kwa sababu alikuwa na vipanga, alikuwa ametumia visu na vitu kadhaa ambavyo alikuwa tayari ameshaiba. Hivyo raia wenye hasira kali waliweza kumweka mikononi na papo hapo hawakumchelewesha, wakamshusha kwenye barabara namba 5 ya taifa, wakamvika tai za gari na wakamiminia mafuta esanse na wakamteketeza moja kwa moja. Mpendwa mtazamaji, endelea kufata mahojiano na baadhi ya raia wa eneo hili ambao walishuhudia tukio hili na wanasema ni jambo la kusikitisha sana sana tena sana, na ni jambo la aibu kuona mwanaume mzima amelala chini akiwa ni makaa matupu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo baba.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa jina naitwa Bwenge Ilolo. Mimi ndio mwenyekiti wa hapa katika Aveni ya Aveni Tokonga, hususan Madame jina maarufu.
Asante sana. Katika mtaa wako tumeona kwamba kumetokea na tukio zito sana. Yaani tunaposema tukio zito kwamba raia wamejichukulia sheria mkononi, wamemuunguza moja kwa moja kijana ambaye anasema kwamba yeye alifanya wizi. Tulitaka tujue mengi kutoka kwako.
Ndiyo, kulingana na tukio ambalo limetokea hapa, huyu kijana amefikishwa hapa barabarani, ilikuwa mida ya saa 1, na wakati tulipofuatilia habari zake inaonekana kwamba usiku aliiba, kuna sehemu aliiba usiku, na wakati walipomshika usiku hapo kwenye aliiba, basi yeye alikuwa na panga mkononi. Hilo panga akajaribu kujisaidia nalo kwa ajili ya kujitosha kwenye mikono ya hao watu. Alimpiga mama, alimpiga baba ambaye alikuwa amemshikilia, lakini ubovu wa bahati kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa ni wengi, wakaja wakamsaidia huyo baba na wakamshika kabisa huyo mwizi mpaka vile gisi walimpeleka kwenye kituo cha askari jeshi. Lakini askari jeshi walisema kama huyu mtu ameshasumbua watu sana, ameshasumbua watu sana. Kwa hiyo walipeleka huyo mtu kwenye mikono ya wazalendo. Wazalendo wale wanajeshi walisema kwamba wao wanajeshi wa FARDC ni wanajeshi na wale wazalendo nao vile vile ni wanajeshi. Kumbe nyinyi kama vile wazalendo na mmekuja nayo mtu na nyinyi vile vile ni wanajeshi, mwende naye mkamwazibu. Sasa walipomleta wazalendo wakampeleka kwenye dikota yao. Wakati walipompeleka kwenye dikota yao kwa kumwazibu, lakini sasa ikaja kuonekana sasa adhabu yake imekuwa ni adhabu ya kifo. Wakamleta mpaka barabarani, wakamweka kwenye barabara hii hapa rute namba 5, na ndipo wakaleta vile vile na essence pamoja na matairi ya gari wakamchoma mpaka vigisu namuona hapa. Ndugu mtangazaji, ni jambo la kusikitisha sana.
Je, wewe ulikuwepo wakati hayo yote matukio yanafanyika ya kuunguzwa huyu ndugu yetu hapa?
Mimi sikukuwepo kama vile mwenyekiti wa kijiji, lakini nimekuta tayari mtu amesha fariki.
Na vitu ambavyo alivyoviiba, alikuwa ameiba nini na nini? Na je, hivyo vitu vipo na vilionekana?
Kwa taarifa ya vitu ambavyo vimeibiwa sina uhakika, ila ninayo taarifa kusema kwamba mtu huyu kweli ameshikwa kwa tatizo hilo la wizi. Ndo habari mimi taarifa ninayo.
Je, kuna habari zozote ambazo zilishafika kwenye uongozi wa serikali kuhusiana na hili tukio?
Ndiyo tumewahi kuripotia tangu asubuhi, tumeita watu wa ANR, tukaenda kwenye polisi, tukaenda kwenye meri kuripotia kulingana na hicho kitendo ambacho kimetokea. Sisi kama vile wenyekiti wa kijiji.
Na je, jamaa ya huyu kijana bado haijaonekana mpaka sasa?
Jamaa yake mpaka sasa hatujaona mtu yeyote ambaye amejitokeza kwa ajili ya kuja kuleta malalamiko kwamba mtu wetu ameuliwa.
Je, kwa jina anafahamika kwa jina gani?
Upande wa jina hatuwezi kujua jina lake kwa sababu ni mtu ambaye sio mwenyeji wa hapa kwetu kwenye kata letu, na hapo hatujui jina lake kabisa.
Mpaka sasa huu mwili umeshafanya hapa takribani masaa 6. Mnafikiriaje kuutoa hapa?
Sisi kulingana na taarifa ambazo tumepeleka kwenye biro yetu ya meri, wametuambia kwamba watafanya jitihada kwa kuitisha watu wa Croix Rouge pour que wajishughulishe na kupeleka huu mwili kwenye eneo husika ambao wanaweza kwenda kumsitiri.
Kama vile kiongozi wa kata, je, unafikiria kwamba ili swala la kuchoma watu ambao ni wezi linaweza likamaliza wizi hapa mjini Baraka?
Mimi nawaza kama ili swala la kuchoma watu wezi alitamaliza tatizo la wizi, ila kama kuna tatizo la wizi ambao watu huenda wanajiingiza kwenye makazi zingine zingine, ni kulingana na kutokuwa raia ya Kongo, raia hususan ya Baraka haina makazi. Watu serikali yetu haitafutie wa Kongomani, haitafutie wenyeji wa Baraka makazi ili watu wakizi mahitaji ya maisha. Hilo mimi naona kama kuchoma ile kujichukulia uamuzi, raia kujichukulia uamuzi wa kuanza kushika mtu na kumwambia kwamba ameiba na kumchoma, mimi naona kama haitakuwa suluhisho. Ila suluhisho kubwa ambayo mimi ningeomba serikali kama vile kiongozi, serikali yetu iangalie namna ya kutafutia wakongomani makazi. Hilo linaweza kumaliza upungufu wa tatizo la wizi katika mji wetu wa Baraka.
Na je, unaweza kuambia vijana nini ambao wanajishughulisha na kazi hii kwenye vyombo vyetu vya habari?
Kulingana na vijana ambao wanajishughulisha na kazi ya wizi, ningewaomba kwa kweli wajaribu kuacha kazi ya wizi kwa sababu sio kazi ya mtu kuendeleza maisha yake. Ila mimi ningependelea kuwaambia kama wajikaze kutafuta makazi mbalimbali za kukizi mahitaji yao kama vile kulima. Kazi ziko nyingi za mtu ambazo unaweza ukazifanya huko na familia na zitakusaidia wewe kuishi vizuri na familia, tofauti na kazi ya wizi. Hilo ndilo nilalo waomba wakaaji wa village wa mji wetu wa Baraka wajishughulishe na kazi mbalimbali tofauti na kazi ya wizi.
Na ujumbe wako wa mwisho kiongozi, ujumbe wako wa mwisho kwa taifa nzima ambalo linakutizama na kulingana na ile tukio ambalo limetokea hapa limekugusa namna gani, unaweza kuambia watu kwa mwisho?
Sawa, ujumbe wangu wa mwisho ni kusema kama mimi kama vile kiongozi, kama vile licho ya serikali, nina masikitiko makubwa kwa sababu watu wanajichukulia sheria mkononi ya kukamata maamuzi ambayo hayako sahihi kabisa. Mimi nawaza kama ujumbe wangu ambao ni mkubwa zaidi, wakati wanapochukua mtu, wanaposhika mtu ameiba au mtu amekosa, amefanya jambo lolote mbaya, apelekwe serikalini ili serikali ipate kumwadhibu huyo mtu. Waache kitendo cha kuchukua sheria mkononi. Hilo ndo nilipenda kusema kwa ajili ya taifa letu la Baraka au wenyeji ambao wanaishi katika mji wetu wa Baraka.
Jambo sana.
Asante sana. Tumekukuta eneo la tukio hapa ndani ya kata ya Mwamsombo, Avenue Konga, kwa maarufu sana inaitwa Madame. Kwenye tukio hilo ambalo wamemuunguza kijana kabisa na ameweza kuteketea na kuisha. Wewe hili swala umelipokea namna gani?
Mimi kwa jina naitwa Bukuru, naikaa yulu ya Mshimbaki numero 1.
Kweli nilikuwa kwenye garaje nikasikia kwamba kuna tukio ambalo linatukia katika mji huu wa Mwamsombo. Basi vikanibidi na mimi kwanza nije nijionee kwa macho. Kweli nilipofika na mimi nimeshangaa sana, kwa sababu hata kuzaliwa kwangu sijawahi kuona tukio kama na hili ambalo nimekuja kulikuta barabarani. Limenishangaza sana mno.
Na unaweza kuongea kuhusu hawa watu ambao wamefanya hichi kitendo, unaweza ukawaambia namna gani? Je, wako vizuri ama wamekosea? Na je, hili kabisa linaweza likamaliza wizi ndani ya mji wa Baraka?
Kwa watu hawa ambao wamelifanya tukio hili kwa kumuunguza kijana huyu, kweli mimi limenipa kero kubwa sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu sijawahi kuliona, na hili haliwezi likamaliza uwizi katika mji huu wa Baraka, ambalo linaweza likamaliza wizi katika mji wetu wa Baraka. Kila mtu ni kujitafutia, lakini swala za kuwa wanakamata watu kuwaunguza saa hivi nyama haliwezi likamaliza wizi hata kidogo.
Unaweza ukaongea nini kuhusiana na hatua ambayo ilifanya vijana? Inasemekana kwamba alishikwa akapelekwa kwenye vituo vya askari, lakini askari walisema kwamba ameshasumbua sana, ameshasumbua sana. Wewe unajua, unaweza ukasema aje kuhusu hilo swali ambalo askari walitoa kusema kwamba ameshasumbua sana?
Mimi ambalo naweza nikaliongelea kuhusu jinsi maaskari walivyotoa oda ya kusema kwamba mtu amekwisha kusumbua sana. Hakuna mtu mwenye anaweza kasumbua serikali, kwa sababu serikali ndo ina jukumu ya kulea na kukinga wale wahalifu wote ambao wanashindikana katika kamgini. Wao wana kazi ya kuwachukua na kwenda kuwatafutia makazi katika serikalini na wanaendelea kutumika. Lakini la kusema ya kwamba wamekwisha kushindwa, ile ni kushindwa na malezi, na ile ni kupatia wale watu ni kumupana ule mtu aende akauawe kiolela, na ile haiwezi ikafurahisha zaidi katika maisha yetu.
Na unaweza kuongezea kwa kirefu zaidi kuhusiana na huu mwili ambao umeshafanya takriban masaa 6 hapa na hakuna mtu yeyote ambaye anajihusisha. Ripoti zimeshafika serikalini, lakini mpaka sasa watu wa Msalaba Mwekundu hawajafika. Unaweza kuongea nini kuhusu hili swala mzee?
Kuhusu hili swala mimi nikaweza nikaongea kwamba serikali kama vile wahusika wa Msalaba Mwekundu, hiki ambacho wanakifanya hawakifanyi vizuri, kwa sababu taarifa wamekwisha kuzipata, na ni vizuri wao waje watoe mwili huu barabarani, wakaende wakahifadhi katika miili ingine sehemu ambapo wanapo hifadhi ingine miili.
Ujumbe wako wa mwisho kwa vijana ambao wanakuwa wanafanya kazi hizi na mwisho wao unakuwa kama hivi, unaweza kuwaambia nini?
Ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, kwa vijana wetu, kwa wazalendo wetu ambao tuko nao ndani ya mji wetu, ninaweza nikasema ya kwamba waachane na hali kama na hii ya kuwa wanajichukulia kwanza sheria mkononi, ya kuwa wanaangamiza viumbe vingine, na kila kiumbe kina haki ya kuishi vizuri katika mwingine, aidha katika mji.
Lakini kiumbe kimekosea sasa.
Kiumbe hakuna ambaye hakoseagi katika dunia. Kila mtu ana makosa, hakuna ambaye hana kosa katika dunia. Lakini ambacho naweza nikasema cha mwisho cha ukazia, vijana wetu wawe hodari kuwa wanatafuta makazi, wakuwa wanaacha hali zile za kuwa wanaenda wanachukua, zile hali zitakuwa zinatuletea hali zisizokuwa njema katika maisha yetu. Tutakuwa tunakuja onekana kwamba sisi ni matapeli, na huenda sisi si matapeli wa kuishi na kufanya kazi katika mji wetu.
Jina naitwa Lakiza Kashimba.
Asante sana, tumekukuta eneo hili. Wewe unajisikiaje kwanza kupatikana katika eneo hili?
Mimi najisikia vibaya sana na nasikia roho inaungua kwa kitendo ambacho kimetendeka katika barabara namba yetu namba 7, namba 5.
Namba 5. Asante sana. Ni mara yako ngapi unaona vitendo kama na hivi?
Ni mara nyingi sana ambayo vitendo vinatendeka, sio kitendo cha kwanza wala cha pili.
Yawezekana hichi kitaweza kuwa cha 4 au cha 5 kutendeka.
Na je, wewe hivi vitendo ambavyo vinafanyika kweli inakuwa ni sawa ama sio sawa?
Bo, hivi vitendo viko natendeka kwa maamuzi ya raia sio sawa, kwa sababu hakuna aliye juu ya sheria, na sisi raia tuko tunaingilia mambo ambayo hayatuhusu. Hali kama na hii inahusu ni serikali. Hivi jinsi walikuwa wamemshika moja kwa moja, wangemwelekeza kwenye serikali, serikali inamwadhibu. Lakini kwa sisi raia tunaanza kujitolea maamuzi sisi wenyewe ni vibaya.
Na inawezekana, inasemekana kwamba alipelekwa serikalini, lakini serikali ilitoa maamuzi ya kusema kwamba wameshashindwa, wameshindwa kabisa, maana ameshakuwa msumbufu sana wa hii kazi kwa muda mrefu sana, na wakasema kwamba nafasi kule ya kumhifadhi kama vile kumfunga haipo. Ndivyo raia walirudia naye wakashindwa wafanye nini. Wewe kuhusiana na haya majibu ya serikali kwako wewe unaweza una mtazamo gani kwa mrazi?
Kwa maamuzi ya serikali, mimi naona kama raia ilitumikisha uongo, kwa sababu serikali haiwezi kashindwa na adhabu ya kumpa mtu, na ingekuwa eti amefika kwenye serikali, hiki kitendo hakingelitokea.
Ndio. Ndio.
Ni maamuzi ambayo raia waliona ya kwamba ni mambo ambayo yanaendelea na yanachosha, ndiyo sababu walifanya kujiamulia hichi kitendo, kisha wakazingishia ya kwamba tulimpeleka serikalini, serikali ikakataa, hawana sehemu ya kumhifadhi. Ila serikali haiwezi karuhusu mtu asumbuliwe hivi, haiwezi kawezekana. Serikali haiwezi kakosa sehemu ya kumhifadhi.
Na je, labda raia walikuwa na hasira nyingi sana kulingana na hivi vitendo vinavyofanyika, wanavyopeleka wezi kule, baada ya siku kadhaa wezi wanaachiliwa. Labda raia nao walikuwa na sheria, kwa sababu serikali haihifadhi wezi.
Ndiyo, yawezekana kwa sababu na serikali yetu nayo ina matatizo. Hayo matatizo ndio yanaendelesha kuangamiza watu kama na hao, kwa sababu yawezekana huyu ilishaga kuwa ni kazi yake. Yawezekana kuna siku aliwahi kupelekwa kule akajifanyia kama ni juma mbili tatu akarudia. Yawezekana kuna matamshi makali ambayo aliyatamkia raia na kusema hata mnishike, mkinipeleka kule si ni kwangu, nitarudia, hawataniua. Na hayo ndiyo matatizo ambayo raia yanapitia kupitia na serikali yetu. Unakamata mtu unampelekea serikali, serikali muda wa siku mbili tatu anamuacha. Raia ikisha muona kwenye muji inajisikia kuhuzunika sana. Vipi yule mtu ambaye alitenda kitendo ni kibaya, kitendo cha uuaji au kitendo cha wizi, anashikwa anapelekwa serikalini, tena muda wa siku mbili siku tatu anashikwa. Mara hapa ituru tukimkamata tutajifanyia sisi wenyewe sasa maamuzi.
Na unafikiria kwamba kufanya hivi kabisa inaweza kuwa chanzo kabisa cha kumaliza wizi hapa ndani ya mji wa Baraka, kuwa naunguza watu?
Inaweza kuwa chanzo saa vile gisi hakiwezi kuwa chanzo. Juu haiko yeye ndiye wa kwanza wala haiko yeye ndiye wa pili. Siku zinapita hapa kwenye uwanja wa Mvio waliunguza wengine, lakini hawakuacha, waliendelea tu kufanya nini?
Kuiba.
Kuiba. Haijakuwa chanzo.
Asante sana. Neno lako la mwisho na kama vile ujumbe kwa vijana wenzako ambao wanakutizama saa hizi kuhusiana na hizi kazi ambazo zinakuwa zinawaingizia madhara na kuacha uhai.
Ujumbe wangu mimi wa mwisho ni kusema ya kwamba wa vijana tuangalie kilichotendeka. Hichi ni kifo cha aibu na sio kifo cha mtoto wa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ataweza akakifurahia. Ni kitu ambacho kinaunguza roho. Neno ambalo nitaweza nikasi wenzangu vijana, tuige kazi. Tuko katika udongo mzuri. Ukilima fuleo utapata mavuno. Katika barabara muna kazi, magari yapo, mamoto yapo, madaristi tupo. Make kazi ziko nyingi.
Sababu gani tuendeleshe hii hali? Na ijapokuwa kazi ziko zinatafuta watu. Ni wajibu wa vijana tujiundie sisi wenyewe miradi yetu ya kutuingizia, pahali ya kwenda na ingia ingia mu mambo ambayo hayastahili. Hichi ni kifo cha aibu. Hichi ni kifo cha aibu. Sehemu mke wake alipo wala watoto zake walipo, wanajua baba alienda. Hivi sasa hawajui, yawezekana ni wambali. Wanajua tu baba yuko safari na kumbe baba alishakazikwa. Haina hali nzuri, haina hali nzuri kwa vijana, tuige makazi. Ndio ujumbe wangu.
Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana kaka. Mimi naitwa Batenzi wa Faizi.
Tumekukuta hapa papa, we hii hali imekugusa namna gani?
Hii hali inanigusa sana tena vibaya sana. Sawa, ila sina mengi ya kusema kwa kuwa mengi yalishasemeka na mengi yalishatendeka. Wa vijana au wanaume hatutaki kubadilika. Sawa, sasa mimi namaliza kusema mwenzangu, kazi ni nyingi kakaangu. Kazi ni nyingi. Unasikia? Sisi hivi tuko kukilimo kwa kuwa hatuna, mimi nakuwa maso, lakini kazi kikosa kimaso mimi naenda kulima. Hivi niko kushamba hivi kwa kuwa sina kazi ya kimaso. Kazi ya kimaso siku hizi inacheza, naenda kushamba. Kazi ziko nyingi sana kwa kulima. Sasa hivi kuko wenye wanatafuta wa kuwalimia wa vijana wako, lakini hawazitoi. Ni kazi ya kuiba. Huyu kaka ni kaka ambapo ukimuona ni kaka wa heshima kabisa, lakini uone aibu yenye namkutana. Hii sio aibu ya kukuta mwanadamu. Unasikia kaka yangu? Kumbe tunaweza sema tuzitume kwenye kazi, na sisi tunakwenda kudharau kazi, na wakati tunadharau kazi, wale wanatumika zile kazi zenye tumedharau sisi, tena tunakwenda kuwaibia na kuwaua kwa pesa na mapato yale yale walienda kudharau wenyewe kwa ile kazi walienda dharau. Sasa cha mwisho naweza sema tusiwe tunadharau kazi, tuwe tunatumika kazi.
Je, we unafurahia hichi kitendo?
Amna kakaangu,
Kufurahia hichi kitendo kwa kuunguzwa kwa umwizi hapa?
amna, siwezi nikafurahia. Ni kitendo kibaya sana cha aibu zaidi kwa sisi wanaume. Mbona wanawake hawafanyiwi hivi? Ni sisi tu wanaume. Unasikia bwana, tuwe tunatumika. Hii yote ni kosa kutumika na kuzipenda. Oh, siwezi tumika kazi fulani. Unasikia ndugu yangu? Unaona?
Asante sana. Lao, ujumbe wako wa mwisho kwa vijana ambao walifanya hili tukio.
Okay, wa vijana kwanza hao walifanya hivi, wasiwe wanaziamulia. Wanakamata mwizi kuko sehemu husika kuwapeleka weza, kuwakosoa, kuwapeleka kwa serikali. Lakini sasa huzuni wanapokwenda huko hawakawii. Hata wewe ukimwona mwizi huyu ukimtaja, akienda kula hata kawia tena anakuja kutafuta wewe ambapo ulienda kumchongea, ndio kibaya. Kumbe ujumbe wangu ni kusema kwamba serikali wakati napata mwizi, unaona, inamubana, inamfunga huko huko, na serikali ifungule makazi kule kwenye maprison. Wafungwa wanafanya kazi, wao wanafanya kazi ya kuingia serikali kipato. Wakati wanawakamata wanafanyisha kazi kule, wasio wanafungua kwa ajili sisi wamoja tunakuwa tunasikia hata ukiona mwizi hautamtaja kwa ajili unajua kwamba mimi nikimsema ataenda na atarudia, akirudia mimi ndio nitakuwa naingia matatizo. Kwa hiyo serikali watafute makazi huko huko, magereza ipo. Sasa magereza Kongo wafanye wafungwa ni kula na kunywa, watakosa kuiba namna gani? Wanaiba wanarudia, wanajua kule wakienda ni saa nyumbani, watakula na kunywa. Kwanza watakula wanapumzika kule magerezani kwenye wanaenda, ila wao wanafanyishwa makazi, wanafunguliwa makazi saa nchi zingine, wanachakalika kule. Kwa ajili siku nyingine asitamani kurudia hako. Sasa kule wakienda anakula anakunywa, unasikia bwana, hakuna hata susi. Kwanza kikuwa anakuwa anawia, hana hata susi. Kwanza wewe ulimtaja tena unaanza kuona aibu. Unasikia kumbe serikali zifunze namna gani ya kuchukua malezi hao wafungwa kule magereza kule.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi Kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.